Naitwa Yunus Mansur Hussein, ni mjasiriamali na sasa hivi ni dereva. Namshukuru Mungu kwa sababu katika kupambana nilitafuta taaluma na nikafanikiwa kuwa dereva japokuwa ni mjasiriamali. Na katika kutafuta kwangu mpaka kufikia hapo na bado sijafika hapo, lakini nawashukuru wazazi kwa kunipa mwelekezo mzuri wa kujua duniani inapaswa kufanya kitu gani ili kutimiza malengo yako. Napaswa kuwa makini na mwaminifu ili uweze kufika pale unapotaka kuwa. Nilianza kufanya biashara za kuuza maji, juisi, lakini nikitafuta kutaka kuwa na taaluma, nikaja nikafanikiwa kuwa kondakta daladala. Pale nilipofanikiwa kuwa kondakta daladala, nafanya kazi ya kondakta, lakini akili yangu ipo kwenye steering ili niweze kujua kuendesha kile chombo. Kwa sababu kwa kujua kwamba katika maisha ya mwanadamu kama tumeshindwa kupata elimu ya darasani vizuri, basi ni vizuri zaidi kupata taaluma. Haijalishi taaluma gani, lakini kitu ambacho unaona hiki kipo ndani ya moyo wangu naweza nikakifanya, mwingine hawezi kukifanya, kwangu mimi nitapata pesa. Basi nikafanya kazi ya kondakta zaidi ya miaka
Hebu tuanzie pale nyuma kidogo. Wewe ni mwenyeji wa wapi? Umezaliwa wapi na maisha yalikuwaje?
sawa sawa. Mimi ni mwenyeji wa Dar es Salaam.
Okay, nyanyua kidogo mic.
Mimi ni mwenyeji wa Dar es Salaam. Dar es Salaam nadhani ni pwani, mwenyeji wa pwani Bagamoyo. Nimezaliwa lakini Dar es Salaam, Muhimbili 1983. Na Mungu akanijalia nikapata elimu yangu ya msingi shule ya primary Muhimbili kuanzia 91 mpaka 97. Baada ya kumaliza hapo primary nikashindwa kuendelea kwenda sekondari. Wazazi walitaka kunijitahidi kidogo kuniingiza kwenye taaluma kutaka kujua umeme majumbani, lakini kichwa changu ilikuwa bado hakijakaa sawa. Nikamwambia jamani, mimi huko kidogo utapoteza pesa. Mimi bwana, kama kutoka kuna uwezekano nataka kuendesha gari, niwe dereva. Sawa, wazazi wakasema basi tutajua tutafanya vipi. Wakati huo tunasubiria jibu kwa wazazi, nikawa nahangaika na ujasiriamali, kuuza maji, juisi, ili tupate kidogo hizo 200 300, kwa sababu wazazi hali zao ni ngumu. Familia sio ile ya kusema kwamba ingeweza kunifanyia jambo langu kwa wakati. Ilibidi familia niipe muda na mimi nipate uwezekano wa kujitafuta, kwa sababu wazazi walinipa akili ya kwamba naweza nikatafuta na nikapata. Basi nikawa napambania huku na wazazi wangu wananipambania, nikaja kufanikiwa kuwa kondakta daladala kwanza. Kufukua kondakta daladala baada ya kuachana biashara ya ujasiriamali, juisi, maji nini, nikawa konda. Kazi ya ukonda ile ikanipatia pesa ambayo ikanifanya yani lengo langu la kuwa dereva litimie mapema.
Okay. Na ilikuwaje? Kuna mtu ambaye alikupeleka kwenye kazi ya ukonda au ni wewe mwenyewe uliamua?
Ni rafiki yangu, nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye yupo anaitwa Elias, ambaye naye Mungu amjalie sana, kwa sababu alikuwa ana maneno mazuri sana ya maisha, hasa kwa upande wangu, kwa sababu alikuwa ananiambia, Yunus, unatakiwa kwanza ujitambue na ujue kwamba duniani hapa kitu gani unatakiwa ufanye ili jamii inayokuzunguka iweze kuona kwamba kila kitu kinawezekana kama una uvumilivu na kumtanguliza Mungu. Yule rafiki yangu alinipa ile nguvu, ndio nikaweza kuingia kwenye daladala. Akanipambania na kweli kwa uwezo wa Mungu na kwa uwezo wangu nikafanikiwa kuwa dereva. Baada ya kupata hela nyingi zile, nikaenda kujisomesha shule, kwa sababu leseni yangu sikutaka kuinunua tu, vingine nikafuata taratibu za serikali zinavyozungumza, tutakuwa tukwende shule tusome ili tuwe madereva bora, sio bora dereva, dereva bora ambaye utalinda jamii na mazingira yote kwa ujumla. Nikaenda kusoma shule ya VETA. Kipindi hiko naenda kusoma shule ya VETA, tayari nishakuwa na familia. Tayari nishakuwa na familia, na familia ile pale nyumbani Ilala, kwa sababu nilikuwa naishi Ilala Boma flat. Pale Ilala Boma niliondoka mwaka 97 kwenda kwa mjomba wangu Magomeni, ambako kweli nilipambana na ujasiriamali na kuweza kufanikiwa kuwa kondakta kule na kufanikiwa kuwa dereva nikiwa kwa mjomba. Baada hapo kufika mwaka 2000 nikaamua kurudi nyumbani pale kutaka mke. Mungu akanijalia nikapata mke wangu kipenzi mwaka 2000. Kupata mke namshukuru Mungu mwaka 2002 mwezi wa 8 nikapata mtoto wa kwanza. Ambaye anaitwa Shufaa, ni msichana, kazaliwa 2002 mwezi wa 8 tarehe 2.
Kampata binti ambaye mpaka sasa hivi namshukuru Mungu kafuata mwenendo wangu ninaohitaji, na bado nazidi kumsisitiza kwamba azidi kwa makini katika maisha, ni mradi afanye vitu makini ili aje kupata familia ambayo iko makini ili kuweza kutimiza mambo mazuri anayotaka Mungu tuyafanye. Basi bwana, mtoto wangu yule akasoma, nikamsomesha nursery, huku sasa nishakuwa dereva. Nishapata leseni yangu pale chuo cha VETA, na pale nilisomea udereva wa malori, heavy duty truck. Nimesoma pale madereva malori, nikafanikiwa kupata cheti cha malori, cha kuendesha malori na kupata leseni yangu ya malori. Nikawa nafanya sasa udereva huku nahudumia familia.
Kwa ulikuwa unafanya za masafa marefu?
Masafa marefu basi sijapata hapo, sikuwa sitembei long trip. Yaani hapo sasa nilikuwa natembea na leseni, nilikuwa naendesha sana daladala. Naendesha daladala ndo maisha yangu yote na maana nimeyapata kwenye daladala. Sasa kipindi hiko sasa nakaa wapi hapo? Hapo naishi Kigogo, njia panda roundabout. Nimepanga pale. Kutoka Magomeni nikaja kupanga pale na familia. Tayari nishapata mtoto wa kwanza. Nikapambana pale, kabidi tukashifti pale kwa ama, nikamia Buguruni, Rozana. Nikakaa pale Rozana, nikakaa Rozana pale, unafanya udereva, maisha yanaenda. Baada hapo nikarudi Kinondoni. Kinondoni kuna nyumba familia kule. Wazazi wetu ipo nyumba kule, bi mkubwa aliacha kule. Ikabidi mambo yakawa magumu kidogo, nikarudi kwenye familia. Nikakaa na ndugu zangu na huku maisha yanaenda na kule Kinondoni nikafanikiwa kupata mtoto wa pili mwaka 2014.
Naendelea. Okay.
Umeona bwana, nikapata mtoto wa pili ambaye kazaliwa Mwananyamala hospitali pale.
Okay.
Nikapata jembe hilo.
Dume.
Dume, lakini nikamshukuru Mungu ambaye sasa hivi yuko darasa la 3. Anasoma la 3 hapo Tabata Liwiti. Baada ya kukaa hapo Kinondoni, nikaona taso kweli. Bali kwa nafasi ndogo, familia inakuwa kubwa. Sasa ikabidi nisogee mji mwingine huko kwa bi mkubwa huko Tabata.
Okay.
Ambapo huko Tabata sasa nimekuja mwaka 2000 na ngapi? 2016. Kuja hapa ground nini kama unavyoona uwanja huo. Vijana tunakutana wengi tu hapa jioni. Kuna sehemu ilikuwa pori tupu yani hapa.
Okay, hapa ndo Tabata.
Hapo ndo Tabata hapa inaitwa Tabata Sigara.
Okay.
Tabata Sigara yani hapa ni full michezo yani. Watu kibao asubuhi na jioni.
Okay.
Kutokana na leo siku za kazi hizi ndio kila mtu kaenda kwenye mishemishi. Lakini sehemu ilikuwa pori sana yani. Kipindi ambacho nakuja. Hawa wajasiriamali wa mboga mboga hawana muda mrefu sana, hata miaka miwili bado. Ndio wakaja kusafisha safisha hapa nini. Kama unavyoona sasa hivi unaonekana mazingira. Sasa mimi nikafikiria sasa kipindi hiko kazi ya udereva na nishakuja hapa nini? Hapa kiwanjani nikiangalia mazingira yalivyo hapa, anakuwa tupate hata kibanda kidogo, tuweke kila kijibanda kidogo at least, kwa sababu maisha yetu ya udereva ni magumu mno. Kuna kupata ajali, kuna kufukuzwa kazi, familia tayari nishakuwa nayo, na ujasiriamali ndio nimeanza nao. Nikaona hata acha nilime hii sehemu na mimi nikata kibanda hiki, at least kile ambacho nakipata kidogo kule nikiweke huku ili kitumike kidogo kidogo, hata kama nitapata matatizo baadaye watoto wanajua jinsi gani ya kutafuta ugali. Maana maisha yetu kwenye msosi ndio yanakuwa magumu sana. Ndio nikaweka kibanda hiki. Kibanda nikaweka kibanda hiki mwaka 2018. Mpaka leo ndio hivi unavyoona ndugu yangu hapa, bado hatujakuwa mtaji na hatujakuwa na mtaji na mkubwa, lakini mambo mazuri kwa sababu kinachopatikana tunajua kiende kukaa wapi na maisha yaende. Na vile vile baada kuwa nimeshafungua hii biashara tayari, ikabidi nirudi tena shule pale VETA pale. Kwa sababu nilikuwa na class E na nimesoma heavy duty truck malori. Ikabidi nirudi tena pale chuo kusoma PSV, udereva wa mabasi kwa abiria, ili kuboresha taaluma yangu. Nikaenda pale nikasoma na Mungu akanisimamia kweli, nikapata cheti kingine cha mabasi. Kwa hiyo na vyeti hivi viwili na leseni class C. Kwa hiyo maana hapa nilipo, yani na maana hapa nimepumzika, lakini bado nafikiria maendeleo. Na maana
Na vipi saizi kuna kampuni yoyote ambayo unafanya nayo kazi kwenye upande wa udereva?
mimi sasa hivi ni dereva kama kawaida, sijapata kampuni, ila tayari tushapeleka maombi sehemu mbalimbali kutafuta ajira, kwa sababu bwana, kwa nchi yetu hii kupata ajira ni bahati, kwa sababu Wengi tunahangaika tu, mimi najua, lakini vitu vyote viko sawa. Kwa sasa hivi nahangaika na daladala tu, ningepata dewaka kwenye daladala, nafanya daladala, ningepata 200 300, naingiza kwenye ujasiriamali huku. Sawa ndugu yangu, maisha yanaenda. Na mara nyingi wanaendeshaga zile IT zile international transport zile, huwa napata napeleka Tunduma, mara boda ya Kasumulu napeleka, narudi kipata kinachopata, lakini bado tunatafuta ajira.
Okay. Na ikitokea kuna yeyote ambaye anaweza kaona Hatua TV sehemu yoyote na akaamua kukuunga mkono ndugu yetu hapa, anakupataje?
Mimi ananipata tu kwa namba zangu za simu.
Sogeza mic.
Ananipata kwa namba zangu za simu. Ambapo simu yangu mimi wasizimi, kutokana na maisha yetu sisi huwezi kuzima simu.
Na uko tayari kufanya kazi na mtu yeyote na gari yoyote?
Mimi niko tayari kufanya kazi na mtu yoyote na gari yoyote, kwa sababu ninaweza kuendesha gari aina yoyote. Yaani gari kitu ambacho mimi bado sijakisomea, ambacho nataka baadaye kama nitapata kampuni nzuri nisomee mashine zile. Mashine za kunyanyua zile.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi hapa naendesha gari na yoyote naendesha. Na mtu akinihitaji niko tayari, kwa sababu vyeti ninavyo na leseni yangu ipo hai, iko vizuri, na mimi ni dereva ambaye najiamini, nimesoma ni darasani, niko vizuri mno. Kwa maana yani tutafanya kazi vizuri tu ili malengo yangu kutimia na watoto wangu kupata maisha bora.
I see. Kwa ikitokea unatoka ama umepata daiwaka ya daradara, nani huwa anasimamia ofisi yako?
Ofisi yangu kuna mke wangu, kipenzi changu, ambayo namshukuru Mungu tangu nimeoa mwaka 2000 mpaka leo hii tunaishi salama salmini. Shida, matatizo, raha, uvumilivu, tunavumiliana kusema kweli. Na yeye yani ndio kila kitu kwa maisha yangu. Sasa sija maisha ya Bwana Mungu wangu, basi namshukuru Mungu. Kwa hiyo anasimama yeye na ofisi ni ya kwake yeye. Mimi wanakaa hapa kipindi ambacho sijapata bado, sijapata mishe, naye anafanya mambo ya nyumbani.
Hujapata mishe.
Anafanya usafi na mambo mengine. Tokea mishe ana majukumu mawili, kuhudumia watoto na ofisi.
Na ofisini.
Kwa sababu mtoto wangu mkubwa binti yule nakwambia wa kwanza, naye nimemtafuta naye baada ya kumaliza form 4, maka alisoma primary akamaliza hapo Muhimbili, akasoma form 4 Kinyamwezi, akamaliza form 4 Kinyamwezi sekondari. Baada ya kumaliza form 4 tukazungumza naye, akasema nataka kuwa na taaluma. Akataka, nikamwambia taaluma gani? Akasema atakuwa fundi wa kushona. Tukampeleka kushona, tukapambana na baba zake wadogo na wadogo zangu mimi, tukampambania, tukampeleka fundi wa kushona. Mungu amsimamia, anajua kushona, tumemnunulia mashine na maana sasa hivi ana kazi zake, ana ofisi yake.
Na ofisi yako.
Japokuwa hajafungue kwa hapo nyumbani, mashine iko nyumbani, anashona nguo vizuri, maisha yanaenda. Kwa maana sasa bibi mkubwa sasa hii ofisi ni ya kwake yeye.
Mwisho kabisa ndugu yangu, hebu utukumbushe majina yako, mtu akitaka kukupata kwa saizi unapatikana wapi, hapa tulipo ni wapi? Lakini pia kama ulivyosema namba yako huwa uzimi, basi ungetaja namba yako pia yeyote ambaye angependa kukuunga mkono.
Mimi bwana, mimi naitwa Yunus Mansur Hussein, naishi kwa sasa hivi Tabata Sigara. Tabata Sigara, maana ukipanda daladala unashuka Barakuda. Ambazo ukianza kwenda Segerea unashuka Barakuda. Pale ukiuliza uwanja wa Sigara ulipo tu. Ukifika hapo utakutana na kibanda cha ujasiriamali. Kipo peke yake. Iko kibanda. Kama utanikosa mimi, mwenye ofisi yupo, utamkuta mke wangu. Habari zangu mimi zote nazipata kwa mama watoto. Na vile vile namba yangu ya simu natumia line mbili tofauti. Na line ya Airtel na line ya Tigo. Tigo ni 0658 12 23 32. Na namba yangu ya Airtel ni 0786 49 79 97.
Yeah.
Tigo, namba yangu ya Tigo 0658 12 23 32. Na Airtel ni 0786 49 79 97.
Okay. Shukran sana. Chochote ambacho ungependa kumshauri kijana au mwanaume kama wewe?
Sawa sawa, kikubwa zaidi kuvumilivu. Yaani kwa sababu maisha yetu sisi magumu sana. Maisha ni magumu, kwa sababu maisha ni magumu, lakini maisha magumu haya si kwetu sisi tu. Hata wazazi wetu waliotangulia hao waliokuja huko kutuleta sisi bado walikuwa wanasema maisha ni magumu. Kitu kikubwa ni kupambana kwa bidii, kumtanguliza Mungu na kufanya kile kitu ambacho una uhakika yani. Umeona, kuvumilia.
Na kufanya kitu ambacho kile kinampendeza Mungu na kufanya kitu ambacho kina uhakika, hakika mambo yatakuwa mazuri. Kikubwa ni kuvumilia tu.
Shukrani sana. Okay, asante na karibu Hatua TV.
Asante sana. Asante sana.